Chanzo cha tatizo, mimi nilitoka nyumbani mchana kwenye saa 9. Nilikuwa nimeitwa na mjomba wangu, alikuwa anatokea huko Simiyu, ni mwenyekiti wa CCM huko. Nilimpigia simu, kuna shida zangu nilimueleza. Akaniambia nakuja Arusha, nikifika nitakwambia. Basi alipofika akaja akanipigia simu akaniambia nifuate mjini, nikamfuata mahali alipokuwepo. Nikawa nimekaa naye. Wakati nimekaa naye ilikuwa kama saa 10 naenda saa 11. Huyu mume wangu akanipigia simu. Akaniuliza uko wapi? Mimi nikamdanganya, nikamwambia niko nyumbani. Akasema mbona kama uko nyumbani, nipe simu niongee na mtoto. Nikamwambia niko nyumbani, niko uani. Akakata simu. Mimi baada ya kuona hivyo nikajua hapa akiendelea kunipigia itakuwa shida. Nikamwambia mjomba wangu ngoja mimi niende nyumbani. Alafu kama vipi utanifuata nyumbani tukamalize kuongea nyumbani. Akasema sawa. Nikatafuta pikipiki nikaondoka. Huko nyumbani mimi huwa naishi na watoto wangu na watoto wake. Sasa nahisi atakuwa alimpigia mtoto wake simu kuhakikisha kwamba nipo au sipo. Baba akamwambia sipo. Basi mimi nikafika nyumbani. Nilipofika nimekaa kaa, baadaye nikampigia mjomba wangu. Alikuwa yuko mjomba wangu, mamangu mdogo, binamu yangu, rafiki yake mamangu mdogo na dada mmoja anayefanya kazi na huyo mjomba wangu. Wote wakakubali.
Acha kelele huko.
Wakaja nyumbani wakanifuata. Nikawa tumekaa nao pale nyumbani sasa, wakiwa kama wageni wangu. Tumekaa wakawa nikaenda dukani kila mtu anachokunywa nikawaletea, walikuwa wanakunywa bia. Nikawaletea kila mtu, tunaongea tunaongea tunapiga story. Mimi sina elewa lile, na kuanzia muda huo hakunipigia tena. Nikasema na mimi kwa sababu tayari niko nyumbani, hamna shida, hata akinipigia nimeshafika nyumbani. Sasa tumekaa imefika saa 3 inaenda saa 4, wale ndugu zangu wakaniambia, sisi sasa muda umeenda, tunaondoka. Nikamwambia haya, hamna shida, simbaki hata mlale. Nikawa na watani watani, wakasema hatulali, tunaondoka. Basi wakaondoka. Walipoondoka mimi nikaenda nikafunga geti, nikaingia kabisa ndani na mimi nikakaa tayari kwa kulala. Nikiwa bado sijalala lakini niko chumbani. Kidogo nikasikia honi getini. Ilikuwa saa 5 hiyo. Usiku. Akatoka yule mtoto wake wa kiume akaenda kufungua. Mimi kwanza nikasema ametoka wapi saa hizi? Maana ana muda karibia naenda mwezi wa 3 hajaja nyumbani, yuko hapo Moshi. Haya basi akafunguliwa na mtoto wake akaingia. Mimi nikatoka chumbani, nikaa nimesimama tu pale sebuleni namsubiria aingie. Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita, akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Akatoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu. Takuwa malaya wewe, sijui nini, maneno mengi ni kunipiga. Nikawa siwezi tena kujitetea, nimeshazidiwa, amenipiga. Yaani nikawa sielewi. Mimi naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, yaani sielewi. Basi akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua ni leo na kung'oa yote. Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Likatoka, damu zikawa zinatoka. Amaliza pale akaendelea na mikanda sasa kwa migongoni. Alipomaliza akasema twende nikupeleke kwenu mbwa wewe ukafie huko. Nini? Akanibeba mimi na mtoto wangu wa kiume ambaye si wa kwake, ni wa kwangu mimi. Akasema nenda na mtoto wako. Akatubeba vizuri kwenye gari na watoto wake akawabeba kwenye gari. Kafika hapa akampigia mamangu simu, toka nje mchukue mtoto wako. Mamangu akasema kuna nini? Akafungua ndo akanikuta akapewa. Yaani akampa hivi, kanisukuma hivi. Hapo akawasha gari akaondoka zake. Ndo yaani hataki niende mahali. Yaani hataki hata ndugu zake, hata nije hapa nyumbani hataki. Hataki ndugu, hataki niwe na marafiki. Yaani hataki kitu chochote. Sasa wakati mwingine mimi nashinda, mimi ni binadamu, mimi nitaacha kuongea na ndugu zangu au
Alishawahi kukuhisi una mahusiano nje na yeye?
Mara nyingi ndio hivyo anakuwa akisema.
Alishakufuma na mwanaume?
Hapana, hajawahi kunifahamu.
Kwa hiyo chimbuko la ugomvi wote ni kuhisi
Ni wivu wa mapenzi.
Ni wivu sasa.
kwamba, yani ni kuhisi kwamba una.
Kuhisi kwamba kuna vitu namfanyia, namdanganya, na mcheat labda.
John Mkoni. Ni baba yake na Jacqueline, mtoto wangu aliyepigwa. Siku ya juzi tulikuwa tumelala saa 7:30 usiku.
Tulipigiwa simu na mwanaume ambaye anaishi na Jacqueline kwamba tokeni nje mje mchukue mzoga wenu hapo nje. Kilichotokea, mama aliamka, hakujua ni mzoga ni kitu gani. Mama aliamka akamkuta mtoto ametupwa getini akiwa na mtoto wake ambaye si mtoto wake wa kuzaliwa, si mtoto wa bwana aliyemzaa. Basi kilichofanyika sisi ni kumchukua mtoto, sababu yule bwana alishawasha gari moto na kuondoka. Tukamchukua mtoto tukamuingiza ndani. Wala hatukujua alikuwa ameumia kiasi hicho. Sisi tuliamua kumwambia alale. Kwa hiyo maajabu ya Mungu, asubuhi tulipokuja kukuta vituko, mtoto kang'oka meno, katobolewa jicho. Hatukujua kwamba ameumia kiasi hicho. Hata mimi nilipoondoka asubuhi kwenda mjini kwenye shughuli zangu, sikujua. Mama yake ndiye aliyemuona. Akanipigia simu akaniambia, unajua ile tukio la jana ni hatari sana. Yule mtoto hana meno, jicho limetobolewa. Ndio sasa nikamwambia basi fanyeni bidii haraka apelekwe hospitali. Kwa hiyo huyu mtoto sisi tumempeleka hospitali. Baada ya kumfikisha hospitali, madaktari wamemwangalia, wakakuta jino moja limetoka moja kwa moja, tena moja kwa moja, wala halikubaki kitu. Jingine linatingishika. Kwa hiyo akasema kutokana na uvimbe alionao, asubiri waje angalie kama litakaza au liachwe tu. Jicho walikuta jicho limevimba sana na linatoa maji na damu. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kusema kwamba mpaka uvimbe utakapoisha, walishona tu ile sehemu alikuwa ametoboa. Wakashona nyuzi tatu. Wakamwambia aende nyumbani mpaka uvimbe utakapoisha waje angalie jicho kama ni zima au limepasuka. Basi baada ya kutoka hospitali mimi niliamua tu kwenda polisi kutoa ripoti na PFC na RB nayo. Kesho yake nikaamua kwenda kwa OCD. Nikaongea na OCD, OCD akanipa askari. Tukaandika maelezo, OCD akanipa askari, tumeenda kumtafuta huyu bwana tumemkosa. Kwa hiyo tulipomkosa askari wakarudi kituoni na mimi nikarudi huku. Ndio.